Mtazamaji, chanjo ya korona inaendelea kusambazwa katika kaunti mbalimbali. Naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mulomi pamoja na spika wa bunge la kaunti hiyo Bernard Wamalwa wameongoza wenyeji wa kaunti hiyo kupokea chanjo. Kaunti hiyo ambayo ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeripoti visa vingi vya virusi vya korona imepokea dozi 60,000.
Akiongea muda mfupi tu baada ya kupokea chanjo hiyo katika hospitali ya rufaa ya Busia, naibu gavana kaunti ya Busia ambaye pia ndiye kaimu waziri wa afya Moses Mulomi amesema kwa kaunti hiyo imepokea chanjo 60,000 na sasa maafisa afya wako tayari kuhakikisha kwa wenyeji wanapokea chanjo hiyo kulingana na maagizo kutoka kwa Wizara ya Afya.
Siku ya leo tuna chanjo 6,000 vials, nafikiri ni sets 6,000. Hizo 6,000 kati yake kuna ni kumi kumi kwa kila moja, ndio kusema tunaweza kuchanja wananchi 60,000. Vile wamesema hii chanjo inaweza kutumika kwa wananchi wote wa kawaida, isipokuwa wakina mama wajawazito, wale wanaonyonyesha watoto, yule yoyote ambaye ako na allergy kama ya mayai au ya maziwa, au huwa kawaida wanajua ya kwamba wako na hizo allergies. So ikiwa uko nayo wewe utakaa kando kidogo, tukiendelea kutafuta njia tutaweza kuhudumia.
Mulomi aidha amesisitiza kwa maafisa wanaotangamana na wenyeji kikazi wakiwemo wahudumu wa afya, walimu na viongozi wa kisiasa watapewa kipaumbele.
Mimi yangu ni kuhimiza wananchi wa Busia, vile tumeanza huu mpango, tutaanza na wale ambao wanahusika sana, frontline workers, tukiwa na wale madaktari, tukiwa na sisi ambao tunafanya katika hiyo department, tuhakikishe kwamba sisi tumewakinga ili waendelee kufanya kazi. Viongozi ambao wako hapa, honorable members, wote ni watu ambao wanakutana na wananchi. Sisi tungeomba kila mmoja achukue chanjo ajikinge. Pia tuko na wenzetu ambao ni walimu. Wakati huu mashule imefunguka, ni muhimu walimu waweze kukingwa na wale wanaofanya kazi katika mashule. Hao wote tutawapatia nafasi. Kwa ile first dose tunatarajia kuwafikia wote ambao nimesema.
Aidha, kiongozi huyo amewarai wenyeji kujihadhari na propaganda kutoka kwa baadhi ya viongozi ya kuwa chanjo hiyo ina madhara kwa mwili.
Najua hapa Kenya kuna wengine wanatuambia chanjo hapana, na wameshakimbia London wamepigwa chanjo. Sasa wewe unafuatilia yeye na yeye hayako timamu. So msifuatilie mtu on face value. Some people are taking these chanjos in their houses.
Wakati huo huo, spika wa bunge la kaunti ya Busia Bernard Wamalwa amewataka wenyeji wa kaunti hiyo kujitokeza kwa wingi na kupokea chanjo hiyo kama mojawapo ya njia za kuzuia maambukizi na maafa yanayotokana na ugonjwa wa COVID-19.
In Busia County, this vaccine, we must realize that we are part of a global family. We are not doing it in isolation. I think the whole world is doing what we are doing here today and eradicate this enemy. None of us is safe. We can't go back and say we don't want to do it. None of us will be safe. We only have one option, to move forward and have everybody undergo this so that all of us are safe.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa idara ya afya katika serikali ya kaunti ya Busia Dr. Isaac Omeri amepuuzilia mbali madai kuwa chanjo hiyo ina madhara kwa kina mama ambao wako kwenye mpango wa kupanga uzazi.
Watu wanauliza maswali mengi, labda wengine wanatumia kama vile family planning implants kwa kina dada zetu katika nchi hii. Chanjo hii ni inactivated virus ambayo ukipewa inatakana kuanzisha kinga katika mwili wako. Kwa hivyo ni tofauti na ile dawa tunatumia kama ya family planning ambayo ni hormones. Kwa hivyo hakuna ile direct interaction kati ya hizi chanjo mbili, ile family planning method na ile ya kinga ya COVID.
Hatimaye chanjo ya COVID-19 imetua katika kaunti ya Busia, na sasa kinachosubiriwa ni kuona zaidi ya watu 60,000 wanapata chanjo hii, ikiwemo maafisa wa afya, walimu na maafisa wengine wa umma. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Baadhi ya wafanyabiashara wa mahindi